Rangi.
On the ones and twos anakwenda kwa jina DJ Kicks, the super DJ in Eastern Region, ambaye anakupa miziki mitamu, miziki ambayo imeenda shule pale kwenye vidole zake anazi scratch tu na kuzimix. Tumerudi na uhondo kamili, na kumbuka, zidi kutufuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba unaingia pale kwenye Facebook una comment na mwisho wetu tunazama huko jumla jumla kupita na ujumbe wako na nani na nyote jamani. Alafu laini SMS ziko wazi 0790 171092 ndio namba ya kwangu.
0741628820 is my number.
Hakikisha kwamba pole, hakikisha kwamba unapotuma SMS anza na jina lako, uko wapi, alafu sasa ujumbe wako unasema nini?
Ndio hivyo bana eh. Sijui tufanye importation mambo vipi, sijui mikakati iko vipi.
Importation mali, unataka tu import kutoka wapi?
Nataka tuimport mali kutoka TZ kule.
Tanzania, si Uganda.
Mwana tuna Tanzania pale kile Kiswahili nini nini ulibwende nini.
Lakini sasa unajua pande ya Uganda kuna ile heshima ile. Yaani ile unaletewa kwanza unapigiwa magoti.
Lakini unajua ile heshima inakuanga kulazimishwa. Lakini Tanzania kuna upole lakini
Ngoja, ile ni tradition yao Uganda.
Mwanae.
Uganda unaletewa unauliza what will you eat my husband? Sasa wako chini amenyenyekea.
Lakini leo Tanzania kuna ule upole. Unaona, lakini hata kama kuna kunyenyekea kuna ule upole jamani. Unajua mpaka wakoloni kwa nini walikuwa wanapenda kule?
Lakini sasa shida ya Tanzania, okay, kwa nini?
Wakati ule wa wakoloni kule, unakumbuka ile nyakati? Wakati wakoloni kule walikuwa wanapigania Tanzania ilipata uhuru after Kenya. Unajua ni kwa nini?
Wakati wa kina Ngiriama wenye walicolonize.
Wakati ule Wangiriama wale.
Wewe huko na ujinga. Wagiriama walicolonize Tanzania.
Wale wanaitwa ile maji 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 rebellion. Unaona?
Walicolonize Tanzania.
Lakini sasa unajua ni nasema wakoloni
Sasa wewe ulisoma shule gani? Wakoloni ndio majimaji.
walicolonize kina maji maji, unaona?
Oh, sawa, ehe.
Sasa ule wakati wale majimaji wale rebellion hawakuwa wanaenda kupigana. Sababu ukienda kupigana jioni unakuja pale na bibi yako anakuuliza, jamani unaenda kupigania nini? Unamwambia ardhi.
Enda kupigania ardhi ya Tanzania.
Unaenda kupigania ardhi ya Tanzania, mimi kwanza hebu niangalia kutoka juu, mimi ni ardhi yako umenimaliza kwanza. Yaani yale mahaba ya Kitanzania yale.
Sawa, ehe.
Alafu lakini pia Watanzania pia wako na ile inaitangwa romantic, yani kiupumbafu fulani hivi ya kiromantic romantic, yeah.
Lakini sasa balaa inakujanga. Mkosee. Kijiji kizima kitajua.
Lazima panojua ili, lakini mbona we mwenyewe nini?
Kitajua. Yaani wewe unilishi wewe. Wewe unaenda tu kunywa zako wewe.
Yako ndogo.
Haunipatii vipodozi nipendeze. Sasa unashangaa anakupendezea wewe ama anapendezea jamii.
Alafu sasa ukishindwa ni ile kazi ya kitandani, unaamba yako ndogo.
Wanaanikwa.
Lakini mimi haniwezi.
Yako.
Namwambia ananiambia yako ndogo. Dada wewe mkubwa.
Sasa ndio nakwambia ama tuende Somalia.
Bwana Somalia utawezana ni
Albana mimi atalipua wewe.
Unajua.
Unafika pale ni wakati sasa mnaenda inaitwa kwa Rurasho, kwa kiwa wanaita Rurasho. Mnaenda pale umebeba Kenya mzima kule. Alafu sasa pale unafika unauliza unatoa ngapi? Kwanza unaambiwa sasa nataka ng'ombe 50, sasa nataka mbuzi 20, sasa nataka kondoo 200. Sasa umebeba pesa ya ng'ombe moja. Unaambiwa nyinyi hamtatoka hapa, si atalipua nyinyi. Sasa unaona vitisho zinaanza pale.
Zinaanza. Lakini unajua ule wakati wenye mnaongea pale, alafu hebu ongea. Hebu ongea tu.
Basi anataka
Tua tua tua. Ayo, wewe unasikia unasikia na uko tua.
kwanza mnatishiwa. Unaambia sisi anataka mbuzi 200.
Unasikia tua.
Kwanza kwa sababu kama hamtaki risasi nyingine, toeni mbuzi 500.
Tua.
Anasema wako.
Bana chukia hiyo yani. Lakini tukiangalia pale upande wa Tanzania pia, ukisema bidii ile kuanika anika ile.
Ni kweli.
Mwanae.
Manake ilianza kwanza na wanasiasa. Hayati Magufuli pamoja na yule mpinzani wake. Wakati wa uchaguzi walikuwa wanaanikana. Sasa imekuja ni wasanii.
Lakini mimi najua wa Tanzania wanakuanga wapumbavu, lakini ashako msima tu. Unaona yani Magufuli anawaambia kuna corona. Kumbuka wakati wa maji maji rebellion, unapatiwa maji, unapokwa maji, unaambiwa hutawezi kupigwa na risasi. Upumbavu ilianza pale.
Wakati wa Majimaji Rebellion, ati unaenda umejipaka maji, umejipaka matope, ati ukipigwa risasi ina bounce inarudia. Lakini Watanzania
The same thing.
History repeats itself. Wakati wa Magufuli hakuna corona. Otherwise, look, tukiongelea mambo ya kule Tanzania jamani.
255 kule Bongo
Wacha tuzungumzie historia ya Harmonize. Jamani, historia ambayo imetrendi.
pamoja na Vanny Boy.
Bana, hii story ambayo imewasha moto pale ndani ya Tanzania. Mwana Harmonize anataka kukula kuku pamoja na faranga nini?
Kuna ile ngoma inasemanga, "If you don't love me, I will date your father. And you're gonna call me your mother." Sasa ndio imekuwa vice versa. If you don't date me, I will date your daughter and you will call me your son-in-law.
Lakini unajua kuna kitu fulani ambacho nimekumbuka kwanza. Wakati kitambo yani kuna mama fulani ambaye fulani hivi nilikuwa napitia kwake kwa hoteli. Nilikuwa naenda pale na kula chakula. Saizi kidogo after miaka imesonga songa hivi na date msichana wake. Siku moja akanisimamisha kwa barabara. Ukakula chakula changu na sasa wataka kum. Otherwise turudi pale Tanzania, unajua sisi ni watu udaku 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 kila mahali eh.
Tunakupatia umbea kila kinapochipuka jamani.
Ndio hivyo mtu wangu.
Alafu tena tunakuja na full package. Hatukuji na package 1 ati package 2. Tunakuja na full package kwa ajili yako.
Sasa story pale ya Harmonize pale, kulingana na jinsi ambavyo story ya Harmonize inavyoendelea jamani. Sasa Harmonize alikuja akafanya hivi, wacha turudi, tutakuja. Au.
Tunakuja.